Michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports tayari imeshaanza na kesho kutakuwa na mchezo wa Young Africans wakiwakaribisha Kurugenzi Football Club, na ni klabu changa kabisa hii ambayo siku ya kesho ipo katika kibarua kizito kupambana na hawa mabingwa watetezi wa kombe hili la Azam Sports ambao ni Young Africans, na pia ni mabingwa watetezi wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Lakini taarifa rasmi ambayo inakufikia hivi punde baada ya kuifuatilia hii klabu ya Kurugenzi FC yenyewe, unaambiwa klabu hii ambayo ni wapinzani wa Young Africans ni kwamba hawana kocha ambaye anaweza akakifua kikosi hiki katika mchezo ambao watacheza Jumapili hii. Kwa mujibu wa meneja wa timu Dennis Nkulu, amedai kwa sasa timu hiyo iko chini ya kocha msaidizi Bernard Magogo, na wanapambana kutafuta kocha, wanapambana pia kutafuta kocha mkuu kabla ya mechi kuchezwa siku ya kesho Jumapili. Sasa hiki kitu wewe pia mdau unaweza ukawa na maoni nacho, kwa sababu Young Africans tunafahamu ubora wao. Hii Kurugenzi Football Club ni klabu changa sana ambayo haina jina na imekutanishwa katika kibarua kizito katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hawa Young Africans. Pia unaambiwa hawa Kurugenzi hawana kocha ambaye anakinoa kikosi hicho kwa nyakati hizi. Tunafahamu ubora wa wachezaji wa Young Africans na uzoefu ambao walionao. Pia tunafahamu namna gani Young Africans wanataka kutetea taji hili la kombe la Azam msimu huu wa 2022 2023. Alafu wao wanasema kwamba kocha mkuu wanamtafuta ndani ya siku hizi, ambapo kesho ni Jumapili, tunatarajia kutazama mchezo huu wa Young Africans na Kurugenzi Football Club. Wao wanataka mpaka siku ya kesho wawe tayari wameshapata kocha mkuu ambaye anaweza akakinoa kikosi hiki. Je, hawa Kurugenzi Football Club wanaweza wakatoka mbele ya Young Africans ambao wao ni mabingwa watetezi wa kombe hili la Azam Sports na pia ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023? Acha maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye hii klabu ya Kurugenzi Football Club ambayo inatafuta kocha mkuu siku moja kabla ya kuingia kwenye kibarua kizito na Young Africans. Pia nikukumbushe tu, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.